Sikiliza yule dada. Si nimekwambia dishi limeyumba yule. Mimi nina kazi, yeye ndo ananilisha. Lakini anajitrendisha, mtoto mdogo yule anamlea sijui hivi na hivi na hivi. Masalama je, mnamwona mzima? Ndio maana anasemaje watoto wa kike msipake nani mirangi rangi kichwani, maana pale mnapunguza akili. Mungu aziwachajia huko kichwani, mnavozitoa rangi huko ndio miakili nayo inapungua. Ona mwana yuko sawa yule dada yule.
Naona mama leo kumzodoa sana rafiki yako.
Namchamba kae kwa kutulia tena, aache kufuatilia maisha yangu, asijifanye yeye mwema sana. Kila kitu kinachotokea kuambia yeye ana yake kibao tunayastiri na hatutaki kumwambia. Mbona yake tunajua babu. Alafu sisi tunakausha tu, hatuna muda mchafu.
Lakini huyu si
Aliongea maneno machafu na makali huyo shoga. Shoga huyo nani mshoga mkiafisi, achane na mimi kule na asingilie maisha yangu. Natembea na watoto wadogo, nimetembea na mtoto wake.
Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kujuza matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tumemtembelea mama yetu Mama France. Huyu ni mama ambaye kidogo hapo nyuma, siku za nyuma, alizua gumzo sana baada ya kusemekana kuwa anatembea na vijana wawili kwa wakati mmoja, lakini tulifanikiwa kuonana naye mara ya kwanza tukakuta anatembea na kijana mmoja, lakini zile habari alizikanusha vikali, akasema anaonewa, ni maneno tu ya watu. Leo tumerudi tena hapa kwake, lakini tumemkuta yupo mwenyewe. Mama, habari ya saizi?
Afi mambo.
Salama tu, kwema?
Namshukuru Mungu kama unavyoniona.
Na kuona ukiwa uko njema kabisa wa afya, unaendeleaje lakini?
Mimi niko poa.
Mama France, tulitarajia tutakukuta ukiwa na mwenzi wako. Maana penzi lenu bado jipya kabisa, lakini nakuona upo mwenyewe tena leo.
Wewe baba wewe hatari. Sasa ina maana wewe kila ukija unkute na bebi wangu. Kila ukija unkute na bebi wangu. Ina maana yeye aendi kutafuta. Au ndo kama Masalama avyoambia kwamba kibenteni namlea. Messi mlee jamani, yeye ndo ananilea. Kaenda kutafuta, kaenda kazini baba. Siku za weekend ukija basi utamkuta.
Kwamba yeye kumbe ndo anayetafuta.
Nyewe mnamsikiliza yule dada. Si nimekwambia dishi limeyumba yule. Mimi nina kazi, yeye ndo ananilisha. Lakini anajitrendisha, mtoto mdogo yule anamlea sijui hivi na hivi na hivi. Masalama je, mnamwona mzima? Ndio maana anasemaje watoto wa kike msipake nani mirangi rangi kichwani, maana pale mnapunguza akili. Mungu aziwachajia huko kichwani, mnavozitoa rangi huko ndio miakili nayo inapungua. Ona mwana yuko sawa yule dada yule.
Naona mama leo kumzodoa sana rafiki yako.
Namchamba kae kwa kutulia tena, aache kufuatilia maisha yangu, asijifanye yeye mwema sana. Kila kitu kinachotokea kuambia yeye ana yake kibao tunayastiri na hatutaki kumwambia. Mbona yake tunajua babu. Alafu sisi tunakausha tu, hatuna muda mchafu.
Lakini huyu si alikuwa rafiki yako kabisa, kipenzi, yani ni rafiki wa au sisi ndo tumesahau?
Sina ushoga naye kwa sasa hivi, nishamkanseli muda tu.
Mmekosana.
La ya shobo kushobokeana, sijui umenielewa. Huwezi kumshobokea mtu asikushobokea. Umenielewa? Kutokana yeye mwanzo alikuwa mshauri mzuri sana kwangu mimi kipindi mume wangu ananisaliti. Baadaye akaja akanigeuka Mama Latifa avomchukua mume wangu na kuondoka naye. Aliongea maneno machafu na makali huyo shoga. Shoga huyo nani mshoga mkiafisi, achane na mimi kule na asingilie maisha yangu. Natembea na watoto wadogo, nimetembea na mtoto wake. Ana haya, ajishikilie.
Okay, Mama France, mnaendeleaje lakini hapa nyumbani kwenu bana na ile penzi lako jipya?
Na penzi langu jipya, yani kwa kifupi mambo bulibuli. Huba lipo zito kabisa. Nahisi tu kuna vijuso vingine wanataka kulitingisha kidogo, nahisi tu watafeli na watachelewa sana. Maana yule mtoto alipo hapa kubanduka majali wake Mungu. Afe nimzike, nife anizike. Imeisha hiyo.
Mambo.
Kazi huyo mama mkwe alotoka huko kikili kikili kuja mpaka nyumbani kwangu kwamba oh, sitaki uishi na mwanaume hapa kwenye nyumba ya mwanangu. Ehe, wewe umeelewa baba? Huyo mtoto wake yeye hiyo nyumba kajenga peke yake. Au huyo mama mkwe anajizima data. Mtoto wake nilimkuta kwenye nyumba ya kupanga na kitanda chake cha futi 3 kwa 3, vitanda enzi hizo, sijui kama sasa hivi kuna mtu anayetumia hivyo vitanda vya design hivyo. 3 kwa 3. Chumba cha kupanga, chumba cha vumbi. Mpaka tumekuja tumejenga, tunanunua furniture. Leo anasemaje nyumba ya mwana? Mama aoni haya, kipindi ninakula dagaa chukuchuku ili tupate kununua tofali. Na kipindi yeye mtoto wake anaingiza mwanamke ndani tena kwenye kitanda changu. Mbona yeye kama mzazi alitulia kimya tu? Hakuona kama yale makosa. Alishindwa kumuita mtoto wake wa kiume kusema mwanangu, kitu unachofanya hichi sio kizuri. Kuanzia kwamba hapa duniani mpaka huko kwa Mungu. Mbona hajamshauri mtoto wake kama yeye ni mama mzazi?
Ambaye anajua nini uchungu. Lakini yeye katulia tu. Ina vile vile mimi sijamfukuza mtoto wake, mwenyewe ndo kaondoka huko kudanga. Anataka alebata, maana yeye anajiona bado mtoto mdogo. Na akatelekeza familia yake. Sasa kwa nini mimi nisichukue kijana kunisaidia? Yeye mama mkwe anawaka kitu gani?
Lakini Mama France, kipindi mama mkwe anakuja nyumbani kukuhuriza na kukukanya kuhusu haya mambo, ulimuelezea kitu chochote? Kwamba ulimuelezea haya unayoeleza saizi kwamba ulimeteseka, umepitia wapi?
Nimemueleza vizuri tu, nimemueleza nasemaje, wewe mwanamke utabaki kuwa mwanamke na usilipize ubaya. Kwa hiyo mimi nimekuwa tena mabaya ndo andondoke mimi. Kutokana anajua yeye tu zaidi yeye anachosema kwamba mimi ni mwanamke nitabaki kuwa mwanamke. Yeye kama mama mkwe sawa, anataka kwamba mimi nisifanye hivyo vitu. Mtoto wake avotelekeza familia yake na watoto hawaendi shule, hawapati huduma zozote za kimsingi, wala hawapati hata kula. Yeye kama mama mkwe alichukua hatua gani? Aliweka kikao na ndugu zake walobaki kusema kwamba tumpelekee hata kiroba cha unga ale. Kama mzaa mama, kama yeye nani wajukuu zake wanateseka, mama mkwe tu ka relax tena, ule mtu mzima ambaye anajichubua, haoni hata haya. Leo kinachomuuma kitu gani? Sasa nataka kumfikishia ripoti mama mkwe, hii nyumba mtoto wake hajajenga peke yake. Na akileta kiranga, namwambia kabisa akileta kiranga, maana mimi nishachafukwa nafsi. Kipindi hicho nalia, mama mwanenu hivi jivumilia. Hii mama hivi vumilia. Nimevumilia mpaka kaja Majaliwa. Leo kitu gani? Atuliege huko.
Okay, tukiachana na habari za wazazi wa mume wako kukusumbua, toka umeachana na Baba France mpaka leo na nahisi ni muda mrefu sana, umewahi kuwasiliana naye kwa njia yoyote ile, yani simu au umeonana sehemu, au Baba France ana taarifa yoyote juu ya wewe na familia yako saizi unaendeleaje?
Yaani kwanza habari zangu hana, wala sijai kumpigia wala sijakutana naye, labda nikutane naye kwenye ndoto. Lakini tokea aondoke sijai kuonana naye, sijai kuwasiliana naye. Na hajui kwamba mimi naishi vipi na watoto. Yaani kwa kifupi anajiona kabisa kwamba kaniacha. Sijui umenielewa? Wewe unaweza ukakaa miezi 7 miezi 8 hujui mke wako anakula nini na watoto. Ka relax huko tu kwamba yeye anakula bata. Kwa mimi na moyo gani wa kuvumilia? Mimi nimekuwa Yesu au? Nimekuwa Bikira Maria kwamba tu nivumilie. Ah, wewe sio kiivo.
Da, I say pole sana mama yetu. Mama France. Pole sana.
Nishapoa kwanza, nishavurugwa. Naona huyo mama mkwe naye anataka kuniingia. Litamkuta jambo. Maana mimi kulialia sasa hivi nimeacha. Machozi ya kulilia mtoto wake ashaisha. Yapo machozi ya kulilia msiba tu.
Sawa, Mama France, labda nikuulize swali moja la mwisho kabisa. Kwa ujio wa mama mkwe wako pale nyumbani, alikuja kwa lengo lipi ulivyomuona? Lengo la kukuonya umuondoe yule mwanamume, lengo la kukuzuia usikae naye pale, uhame, au lengo lake yeye ilikuwa ni lipi ulivyomuona kwa haraka haraka?
Yaani kwanza yeye yule kwa haraka haraka, yani yeye kwa kifupi yule mvulana yule amtaki pale. Sijui umenielewa? Yule lengo mimi la kunifukuza pale jeuri hiyo hana. Maana akitaka hayo mambo ina maana serikali lazima ingilie kati. Ipigwe pachu kwa pachu. Sijui umenielewa? Na ajua kabisa kwanza mimi mwenzenu nimechukulia flavor tu, sikutaka kwenda ngazi za juu. Mimi ningetaka ngazi za juu yule mwanange shindwa sheria, maana akatelekeza familia karibuni sasa hivi miezi 8 au 9. Anajua mimi naishi vipi na watoto. Yeye ningechukua hatua za kiserikali.
Sasa alijua atakuja baba mwingine.
Wala angepumulia wapi? Kama anajijua atakuja baba mwingine ndo mama mkwe atulie. Atulie sasa mimi watoto na waleaje? Yeye kama mama mkwe alichukua action gani? Mtoto wake afokimbia, aliniletea hata daga mchele fungu moja nile la buku. Akwende kule naye umri namba ateuzwa kaswali.
Na kipindi amekuja mama mkwe na mpaka hayo yote anatokea, dogo alikuwepo ndani au dogo alikuwa ameenda kwenye shughuli zake za kila siku?
Yaani unapenda kumuita dogo, sema mumeo alikuwa ndani, we kaka vipi?
Aya, mumeo alikuwa ndani au alikuwa ameondoka ameenda kwenye shughuli zake?
Alienda kazini.
Lakini taarifa amezipata.
Taarifa zipate simekuombewa akaja leo huyo mamangu mkwe. Akija nitamwambia.
Sasa utamwambia kwa lengo lipi? Yaani umwambie aondoke, umwambie
Nitamwambia tu baby, chochote unachosikiliza huko mtaani usikizingatie. Siwezi kumwambia ati mamangu mkwe kaja hapa akasema sijui uondoke naanzaje. Mimi nitamwambia tu chochote unacho umenipenda mimi, chochote unachokisikia ziba masikio.
I say huyo ni Mama France. I say sisi bana hatuna cha ziada bana. Uko na watazamaji wanakutazama bana. Neno moja kwao.
Neno moja bwana, nyinyi mmezidi kunipopoa mwanamke mwenzenu. Hamjui maisha ambayo nimepitia mpaka sasa hivi nilipofikia. Habari kuniambia Mafransi unakosea, sijui hivi na hivi, Mafransi mpaka leo simuoni. Acheni na mimi nimwagilie moyo jamani, moyo wangu umewaka we. Jamani acheni na mimi nile bata. Msimsikilize Mama Salama sijui kibenteni sijui nini, nyenye mmeona. Anajua maana vibenteni yule. Kwa hiyo jamani, mimi naomba tu mnisapoti kwa magumu haya nipitia. Naona tu kiviibilisi vimeanza kujiinua. Wameniona mwenyewe na nawili, napendeza na nenepa, maskini silincha, sijui mtandaoni kulialia, wanaanza tena kuleta nongwa. Jamani mimi nawategemea nyinyi. Huyo mama mkwe mimi wala anishughulishi. Tena akileta kilanga atakutana na serikali, asiseme nyumba mtoto wake. Mtoto wake nimemkuta nyumba ya kupanga.
Hayo ndo maneno ya Mama France, anaomba support bana. Msipopoe, msimpopoe. Yeye anasema bana tutakujuza bana, sisi ni wanafamilia, endelea pamoja nasi, asante.